Mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano,
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the five chairs, a great person that if he or she dies,
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
the nations will.
So akaniambia, nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali, ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate that person that I still have a destiny with him.
ambaye bado na hatima naye. Na hicho ni kitu ambacho
And that is the thing that
usipokitangaza kitakwenda kutokea.
if you do not declare, it is going to happen.
Nikaona mamlaka zinatikisika
And I saw power being shaken,
kama tetemeko limetikisa.
like a tremor shaking it.
Lakini pia nikaona wingu zito kama la mvua
But I saw the wind that is like rain.
limetanda kama ukanda wa Dodoma,
It has really spread forth like Dodoma.
na kila nchi ililia kwa sehemu yake.
And every country cried in their own space.
Nikaona mamlaka zinatikisika
And I saw power being shaken,
kama tetemeko limetikisa.
like a tremor shaking it.
Lakini pia nikaona wingu zito kama la mvua
But I saw the wind that is like rain.
limetanda kama ukanda wa Dodoma,
It has really spread forth like Dodoma.
na kila nchi ililia kwa sehemu yake.
And every country cried in their own space.
Nikaona mamlaka zinatikisika
And I saw power being shaken,
kama tetemeko limetikisa.
like a tremor shaking it.
Lakini pia nikaona wingu zito kama la mvua
But I saw the wind that is like rain.
limetanda kama ukanda wa Dodoma,
It has really spread forth like Dodoma.
na kila nchi ililia kwa sehemu yake.
And every country cried in their own space.
Nikaona mamlaka zinatikisika.
And
Niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, Mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzulu spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa. Sikumuuliza swali na sijamuuliza mpaka leo. Kesho yake nilijiuzuru spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo mzee huyu ni mzee wa uzito wa aina gani. Tunamwombea marehemu, roho yake iweze kuwekwa mahali pema peponi. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.